Sasa kuna maombi mengi mazuri katika Biblia, lakini kuna ombi moja ambalo ni hatari sana. Yes. Sisemi hatari kwa sababu ni baya, hapana, bali ni kwa sababu linaweza kugeuza historia ya maisha yako. Sasa leo nitakupeleka katika mfano wa maombi hayo, na mfano wa maombi hayo, ombi la kwanza ni Bwana, fanya mapenzi yako maishani mwangu. Yes. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 10 anasema maombi yako yatimizwe, utakalo lifanyike duniani kama hapa, kama huko mbinguni. Sasa hili ombi la kumwacha Mungu afanye mapenzi yake linaweza likabadilisha ile historia kabisa ya maisha yako ambayo umeyazoea yale ya awali. Sasa unamruhusu Mungu awe controller. Yes. Lakini ombi la pili ni nioneshe mapungufu yangu, katika kile kitabu cha Zaburi ya 139 kuanzia mstari wa 23 na mstari wa 24. Yani unamwambia Mungu nionyeshe mapito au mapungufu yangu. Nasema Mungu unichunguze, unijue moyo wangu, uyajue na uyafahamu mawazo yangu, lakini pia uniongoze katika njia ile ya milele. Ndiyo, yani Mungu akisha kuonyesha eneo ambalo mara kwa mara unapokuwa unashindwa, lakini pia Roho Mtakatifu atakusaidia na atakujalia katika kule kukupa nguvu ya kuweza kushinda ule udhaifu ambao uko ndani yako. Ndio maana katika kitabu kile cha Mathayo, Yesu alipokuwa akienda pale kuomba akasema kabisa, kesheni mkiomba kwa maana mjui siku wala saa. Akasema kabisa maneno ya mwisho akasema, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa sababu udhaifu wao ulikuwa ni katika kuchoka mwili. Yes, lakini jambo la tatu nasema nifinyange uniumbe upya, katika kitabu kile cha Yeremia 18 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 6. Mungu kama mfinyanzi yuko tayari kukuvunja, alikufinyange na kufanya ile kwa upya. Kusoma hicho kitabu utasema Bwana akamwambia Yeremia, nenda mpaka nyumbani mwa mfinyanzi, utamwona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kile kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, kisha anakifanya kama apendavyo yeye. Kwa hiyo unakuwa unamruhusu Mungu aweze kuingia tena ndani mwako akufinyange kwa upya. Haya ni maombi ya hatari zaidi ya yale maombi ambayo kila siku unaweza ukawa unayaomba na kila siku ambayo unaweza ukawa labda unaenda mbele za Mungu kuzungumza. Sasa Biblia inasema leteni hoja zenu mbele zangu tujadiliane ili uweze kupewa haki yako. Ndivyo hivyo, siku ya leo mimi namaliza mpaka hapo. Hosti wako Mfarisayo, sina kingine cha zaidi ya hicho ambacho nimekupa. Asikiae na afahamu. Barikiwa sana.